Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili nimekipa kichwa kinachosema kwamba usikubali changamoto unazozipitia ibadilishe, ikufanye ubadilishe msimamo ya kiroho uliyo nayo. Usikubali shida unayopitia ikubadilishe katika msimamo wa kiroho au katika kile kitu cha kimungu ulichokuwa nacho ukaamua kuiachilia ati kwa sababu ya hali ngumu unayopitia. Siku moja nikafundisha somo fulani ambacho nilikipa kichwa kinachosema kuna nuru gizani. Wangapi wanakumbuka? Kuna nuru gizani. Sasa nilifundisha kwa kadri ambavyo Roho wa Mungu amenisaidia kwamba nuru gizani ni Mungu kukusaidia wakati wa giza nene. Ni Mungu kukusaidia wakati unapopitia kwenye shida au kwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili somo ambalo nimekipa kichwa kinachosema kwamba usikubali msimamo wako wa kiroho ibadilishwe na chochote kile unachopitia. Ushikilie msimamo wako. Paulo akasema, imani nimelinda, mwendo nimemaliza, ninachosubiri ni kupokea taji ya uzima. Sawa sawa. Kuna nini? Kuna maadui wa imani. Na imani, Biblia inasema ni zaidi ya kila kitu. Katika Waefeso Biblia inasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu shetani. Katika Waefeso 6 mstari ule wa 16. Sema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yenye moto ya yule mwovu shetani. Sasa mishale ya moto yanayotajwa hapa ni changamoto ambayo utakuwa unapitia, mambo mazito ambayo unaweza ukajikuta kwamba unapitia kwenye mambo mazito ya kukutikisa, kutaka kukunyang'anya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendezesha Mungu. Sasa adui anachokiwinda kwenye maisha ya mtu aliyeokoka ni kumkengeusha katika kusudi la Mungu. Sasa nataka nikujengea msingi ya misuli ya imani kwamba chochote isikutenganishe na upendo wa Mungu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Jina la Bwana Yesu lipewe utukufu. Hebu mpe Bwana makofi mazuri mazuri. Tuliona kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 6, baada ya Yesu kuzungumza na wanafunzi akasema, mimi ndio mkate wa uzima, ukinila hutaona njaa tena. Sasa sikiliza, Biblia inasema katikati ya wanafunzi wengi wakarejea nyuma kwa sababu huo usemi umewaumiza. Yesu akamgeukia Petro akamuuliza, na wewe Wataka kutoka, wataka kurudi nyuma, wataka kuondoka? Petro akasema, tuende kwa nani wakati kuna maneno ya uzima? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu nisome Yohana 6 mstari wa 59. Yohana 6 mstari ule wa 59. Naomba mtu asome mara moja. Hayo maneno Yesu aliyasema katika sinagogi.
Alipokuwa akifundisha huko Kapernaum, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake
Sawa. Ehe. Watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia
waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Mstari wa 61.
neno hili ni gumu, ehe,
61. Naye Yesu akafahamu
nafsini mwake, ndiyo
nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo.
walinung'unika kwa sababu ya lile neno ambalo Yesu amesema. Ehe.
Akawaambia, je, neno hili linawakwaza?
Ehe. Ehe.
62.
Ndiyo.
Itakuwaje basi mwonapo?
Hebu ruka nenda mstari ule wa 68.
Mstari wa 68.
Na kuokoa muda. Ndiyo.
Basi Simon Petro akajibu, oh, sorry, narudia 68. Basi Simon Petro akamjibu Bwana, twende kwa nani?
Ndiyo. Twende kwa nani?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Wewe unayo maneno ya uzima.
Wa milele.
Ni baada ya Yesu kumuuliza Petro kwamba na wewe unataka kurejea nyuma kama wale wengine ambao wamerejea nyuma. Mungu akupe neema ili uweze kujua kwamba ni kwa Mungu peke yake ndiyo kuna uzima. Hakuna msaada kwingineko. Hakuna msaada wako kwa mwanadamu. Msaada wako uko mikononi mwa Mungu. Hata kama wanadamu watakusaidia, lakini ni Mungu atawaamuru wale wanadamu wakusaidie. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri ya utukufu. Katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 53, nisomee kuanzia mstari ule wa kwanza. Anasema, lakini sasa Bwana aliyekuuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israel, asema hivi, usiogope, maana nimekuokoa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Unasikia eh? Asema usiogope, kwa sababu nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Anasema upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Huyu ni Mungu anasema, usiogope upitapo kwenye moto, upitapo kwenye maji mengi ya mafuriko, Mungu atakusaidia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Hebu mpe Bwana makofi. Bwana anasema upitapo kwenye moto, moto sio kitu cha kawaida. Anaposema upitapo kwenye moto, haimaanishi kwamba kuna wakati utapitia kwenye moto kweli, lakini kuna jinsi utapitia kwenye hali fulani, kwenye mazingira ambayo ni kama moto. Yaani kunaweza ukakutana na mambo ambayo yanakuumiza, vitu ambavyo vinakuchanganya, inakunyang'anya amani, inakuvunja moyo.
Unaona watu wamekukataa, unaona marafiki wamekutenga, unaona boma limekutenga, watu wamekutenga. Katika kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 6, Biblia inasema, Daudi anasema, no, hebu ngoja nisome ile andiko. Zaburi sura ile ya 27 mstari ule wa 10 kama sikosei. Daudi anasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, lakini wewe utanikaribisha kwako. Daudi wakati alipokuwa anazungumza hayo maneno, alipitia kwenye wakati ulio mgumu. Alipitia mahali ambapo watu wamemtenga, marafiki wakamwacha, lakini bado alimuona Mungu pekee kwamba yeye ndiye anayeweza kumsaidia kuliko marafiki waliomwacha, kuliko watu wa karibu waliomwacha. Nataka nikutengenezee misimamo ya imani katika maisha yako. Usipokuwa na misingi ya wokovu ndani ya maisha yako, kuna wakati unaweza ukapitia kwenye vitu vigumu na unaweza ukaachilia wokovu na kurudi kwenye viwango uliokuwa umefikia ni ngumu. Japo kuna kugafilika, lakini kuna kuinuka. Lakini kufikia kwenye level uliokuwa umefika ni gharama. Halo, Bwana tusaidie sana. Bwana anasema kwamba usiogope, nitakusaidia, nitakutia nguvu. Haleluya. Katika sura hiyo ya 27 ambayo nimekuambia kwenye Zaburi, hebu tuende pale. Nataka nisome mistari michache hapo. Nataka nisome mistari michache. Oh my God. Bwana tusaidie. Anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Mstari wa kwanza. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani? Daudi alikuwa anauliza kwamba Bwana ni nuru yake, ni wokovu wake, nimwogope nani? Si kwamba hakuna wa kumwogopa, lakini alijua ya kwamba Mungu atamsaidia juu ya mambo mazito, juu ya majaribu, juu ya maadui ambao wanaweza wakainuka. Ndio maana anasema katika mstari wa pili, watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Mstari wa tatu anasema, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapotokea, hata hapo nitamtumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Hebu sema, na kutafakari hekaluni mwake. Kwa hiyo Daudi anasema jeshi lijapojipanga kupigana na mimi sintaogopa. Watesi wangu walipojipanga kunila nyama. Anazungumza mambo mazito hapo. Wako watu usiku na mchana huwa ajenda walionayo ni kwa ajili ya maisha yako. Wewe huwaoni, lakini wanapanga mabaya. Wanaongea kwa ajili ya masuala mabaya juu yako, na wewe hujui, lakini Mungu anawaona. Unapomfanya Mungu kuwa yeye ndiye ngao yako, yeye ndiye msaada wako, hata katika mabaya yale ambayo wanaongea kupate, Hayatakupata kwa sababu Bwana atakuwa upande wako. Bwana hataruhusu mabaya yakupate. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu mpe Bwana makofi ya utukufu. Ndiyo maana nasema jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapotokea, hata hapo nitamtumaini Bwana. Vita ya jinsi gani? Ni vita ya kiroho. Unajua wakati mwingine unaweza ukapitia kwenye majaribu, lakini ni vita. Wakati mwingine unaweza ukaugua. Unapo adui anakutengenezea mazingira ya kukutingisha, kama utaruhusu roho ya hofu ikupate. Hata kama umeugua, sio kwamba umekufa. Usiseme ninakufa. Usianze kugawa vitu. Usianze kuandika hosia kwamba kitu fulani fulani. Unafungua mlango. Sema sita, Mungu sihitaji nife wakati huu. Ndio maana Hezekia alipopelekewa habari kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu utakufa wala hutaishi, Biblia inasema akageukia ukutani akamwambia Bwana, kumbuka nilivyokwenda mbele zako kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliweza kumwongezea Hezekia miaka ngapi? Miaka 15. Sasa sikiliza. Unapougua, si kwa wakati mwingine adui anaweza akaenda mbele za Bwana aombe tu kibali ili kwamba aachilie vitu fulani kwenye maisha yako yatakao kutikisa, na Mungu akaruhusu. Kama Mungu ameruhusu, inawezekana ameruhusu kama alivyokuwa ameruhusu kwa Ayubu. Usifikiri Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Mungu bado anakupenda. Unateseka, lakini bado Mungu yuko pamoja na wewe kwenye yale mateso. Ndio maana amesema usiogope, nitakutia nguvu. Upitapo kwenye moto hutateketea, upitapo kwenye maji haitakugharikisha, nitakusaidia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa unajua mwili wakati mwingine ni wa ajabu sana. Siku moja niliwashuhudia, nilikuwa naendesha gari, nikakutana na kichaa fulani ambao pale mbele akanyanyua jiwe. Sasa aliponyanyua jiwe akawa sasa nataka kuikabili, kuilenga kioo cha mbele hapo sasa. Nikasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa niliposema kwa jina la Yesu, hajalenga ile gari. Sasa nilipopita huku kwenye akili kaniambia atalenga nyuma tena. Nikasahau huyo Mungu aliyenisaidia asilenge kwa mbele, bado anaweza kunisaidia hata huko nyuma, ili kwamba azuie kwamba asiweze kulenga kwa jiwe. Unajua nilichokifanya kama mwanadamu, baada ya kupita tu nilikanyaga mafuta kukimbia zaidi. Lakini nilipofika mbali nikajiuliza, hivi mbona nilipokuwa nimeinvest kwamba kumnyokea huko mbele nilitumia jina la Yesu na kweli hajalenga, lakini hapa nyuma nimekimbiza gari, kwani si angeweza tu kuirusha jiwe na angipasua kioo? Nikawa na mawazo mawili kwa njia hiyo. Wakati mwingine Mungu anaweza akakusaidia, anataka umtukuze, lakini ghafla mwili unakuambia kwamba huyu sio Mungu, ilikuwa iwe hivi. Hebu nataka nikwambie, mpe Mungu nafasi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Daudi akasema neno moja nimelitaka, hilo ndilo nitakalolichagua, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wake. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu ongeza makofi kwa Bwana. Sasa anasema kwenye mstari ule wa 4, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, Ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Haleluya. Yaani maana yake ni kwamba katika siku ya mabaya Mungu atakumbuka kwamba ulikuwa chini ya hema yake, ukitafakari ukuu wake, ukitafakari matendo yake makuu, ukimwabudu. Siku ya mabaya Mungu atasimama kinyume na watesi wako. Mungu atasimama na maadui waliotaka kukujeruhi. Kwa nini? Umetulia hemani mwa Bwana kutafakari matendo makuu ya Mungu, kutafakari yale ambayo Mungu amefanya maishani mwako. Kile ambacho Mungu anataka juu ya maisha ya mwanadamu ni ibada. Mungu anataka moyo wako mpe. Mungu anafurahia kuliko chochote kile. Sasa adui anachokiwinda ndani ya maisha ya mwanadamu ni kuvunja mahusiano ya mwanadamu kiibada na Mungu. Hiyo ndiyo shetani anawinda, kuondoa mahusiano mazuri kati ya mama bosi na Mungu. Sasa wewe lazima uilinde mahusiano yako na Mungu, kwamba kitu gani kitakachonitenga? Halo, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sikiliza, Daudi anaposema hayo, kuna mambo ameyapitia kwenye maisha yake, lakini Mungu hakuruhusu uharibifu ule ambao adui alikuwa amekusudia itimie juu ya Daudi. Leo hatunaye Daudi, lakini sisi tupo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu. Miungu mingine isipokuwa ni Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Huyu Mungu alionyesha nguvu zake. Huyu Mungu alionyesha ya kwamba anaweza kukushindia vita. Anaweza kukushindia vita. Anaweza kukusaidia kinyume na uharibifu iliyopangwa, kinyume na ajali iliyokuwa imepangwa, yani ugongwe. Bwana akasimamisha malaika, malaika wakasimama wakaweza kukuokoa. Mpe Bwana makofi mazuri ya utukufu. Kitu gani hicho kinaweza kukutenga na upendo wa Bwana? Sikiliza, Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 8, je, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Bwana na upendo wa Mungu? Nenda pale Rumi 8. Oh my God. Kitu gani? Rumi 8 mstari ule wa 35 nisomee.
35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Nani atakayenitenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki
Ni dhiki au shida au adha, ni njaa,
au shida au adha au njaa au uchi
kutokuwa na mavazi.
au hatari?
Yaani anaposema uchi maana yake ni kwamba nguo za Krismasi. Unajua kuna mtu anaweza tu akakasirika bila kupata nguo ya Krismasi. Yani mwanadamu kitu kidogo kinaweza kikamfanya achilie msimamo. Kitu kidogo tu. Hata suti kwa wababa au kwa wamama, nguo mpya. Isikuyumbishe chochote, isikufanye kwamba uporomoke chini kiimani. Upendo wa Mungu usipukutishwe na chochote katika maisha yako. Hata wakati una chakula cha kupika bado mpende Mungu. Haleluya. Wakati unapokwenda kulala njaa, mshukuru Bwana. Bwana saidie. Na makofi mazuri ya utukufu. Hatukuingia kwenye huduma kwa sababu ya chochote, lakini tumeingia kwa sababu ya mpango wa Bwana.
Ushikilie ndoto zako, mazingira yasikuyumbishe. Watu wakikupiga vita, tulia, usiondoke. Watu wakikusema vibaya, usishindane nao. Wewe mtafute Bwana, wewe mtafute Bwana. Mbele ya safari watakwenda kukusaluti, watasema hakika wewe ni mtu wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Utabarikiwa na Bwana. Mungu anakwenda kukuinua. Mungu anakwenda kukubariki. Mungu anakwenda kufanya njia mahali pasipokuwa na njia.